Tutakosana na wale watu walevi wale wanauza hii kitu. Na sasa I want to also do a notice that kama unafanya biashara ya pombe na huwezi tii sheria ya pombe, tafuta kazi nyingine ya kufanya. Because hata ukienda kotini tutakumshana na wewe huko, koti si yako. Wengine wako na notice hapa na court order, ati inakaa miaka 5 iko court order. Iko court order miaka 5.
Tumekuwa na matatizo kabisa ya pombe hapa, na mimi, Your Excellency, tumeshikana na ndugu yangu ya Toro, who is our new DCC for Isinya Sub-County, na tumeamua mambo ya pombe, tutamaliza pombe haramu hapa Kitengela na Kajiado East kwa ujumla. Hiyo ni mambo ambayo tumekalia na tulikuwa tunaomba your support, Your Excellency, pamoja na County Commissioner wetu, ili tuweze kusafisha mambo ambayo pombe imeenda mpaka vijijini. Hilo ni wazo ambayo tumeikalia na very soon next week we will start acting na tutanyorosha hayo mambo.
Naomba tu isikuwe ni mambo ya kuongea kwa mabaraza. Watu wanakufa na pombe, vijana wetu wanakufa. Tunataka kuona vitendo kwa nyinyi, kwa sababu watoto wetu wanaumia, vijana wetu wanaumia, na watu wakisema watu wanaumia, siasa ingine inaletwa ya pesa kidogo. Naomba tu kusema msimamie mambo ya pombe, kwa sababu imemaliza watoto wetu, imemaliza vijana wetu na watu wetu, ili tupate.